Nataka nimwombe rais wetu wa Kenya, tafadhali bwana rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha kutisha Wakenya. Kazi yako ni kuhakikisha ya kwamba Wakenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa Kenya. Wacha kututisha. Sisi hapana watu wa kutishwa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Sijui kama tunaelewana. Namwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, my friend, please, wakati ulikuwa unahitaji watu wa kusimama na wewe, tulisimama na wewe to the man. Huyo kitendawili unatusukumia saa hizi, huyo ni jamaa ambaye amehangaisha Kenya na hata alikuhangaisha wewe. Hatuwezi kukubali wewe kutusukuma. Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno my friend. Wewe sukuma candidate yako bwana kitendawili. Unaniongelea nini? Sijui kama tunaelewana. Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate.
Si mumenitusi karibu miaka 3, kuna mtu amewaguza. Hiyo miaka 3 si nimekuwa kwa kiti, si nilikuwa na uwezo. Sasa wakati naenda kupatiana serikali na sina uwezo, ndio niko na time ya kukutafuta. Piga story yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu nimalize. Nyinyi muende muombe kura. Wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima twende nyumbani pamoja. Shida iko wapi? Si dunia itaendelea. Yeah? So, ladies and gentlemen, let us be calm. Let us do the right thing. Let us tell Kenyans what we shall do for them, not what we expect them and what we think of others. First and foremost, I want to thank all Kenyans, particularly the residents of Nairobi, who have had to cope with the inconvenience and the disruptions that came with the road construction. But our gratitude also goes to our partners, China Road Bridge Corporation, for choosing to invest and therefore demonstrating their confidence in our country, Kenya. I also want to thank the Ministry of Transport and Infrastructure, and indeed all other government agencies, as well as private parties that have been involved in the construction of this project. Your efforts in making this engineering masterpiece a reality and on schedule is greatly commended. Hongera to all of you. Pongezi sana to all of you. I would be amiss if I don't also take this opportunity to thank the government and the people of the Republic of China for the confidence that they have shown in our country, Kenya. Without their confidence in our country, private sector would not have invested in our country. So again, our thanks to the government and the people of the Republic of China. Thank you very much. As you also know, today we have commissioned the revamped Nairobi Eastern Bypass, which we have expanded into a dual carriage. The Nairobi Eastern Bypass is a major transport artery that connects the Mombasa Highway, Nairobi-Mombasa Highway, with the Nairobi-Thika Highway, distributing traffic to the northern, eastern, and southern precincts of the Nairobi metropolitan area, and thus boosting connectivity within the Nairobi metropolis. The Eastern Bypass plays a major role in directing traffic away from the Nairobi CBD and thus reducing travel times in and around Nairobi. Since the Eastern Bypass was completed as a single carriage in 2014, considerable urbanization and commerce emerged along its economic corridor, occasioning a significant increase in traffic volumes. This resulted in severe and unprecedented traffic jams, so it was no longer functioning as a bypass, but rather than as a main road. This Ultimately would have rendered the road unusable as a reliable link or bypass for Nairobi.